Naam, narudi kwake tena mgeni wetu kutoka Turkana atuambie sasa. Tunategemea kwamba Rais Uhuru Kenyatta marufuku hii haitakuwa ya muda mrefu. Je, kutoka pale ndugu yangu Jeremiah, kuna mikakati gani? Hebu niambie, mtaanza na wapi? Kuna ligi mnaweka kusaka talanta? Maanake umesema vipaji vya kandanda ndio viko vingi, ama mnaanzia wapi?
Nadhani kulingana na vile rais amepeana directive kwamba kila michezo yote isimamishwe. Nadhani pia kule Turkana, unajua sasa security wamechukua doria na kuna hamtapatikana zaidi mkihusika sana na michezo ambayo inawaleta pamoja. Kwa hivyo tunangojea mpaka wakati hiyo directive itabadilishwa kiasi, ndio tujaribu kuona michezo kama vile pia vya CDF, because zaidi zile zinapatikana katika Turkana ni zile michezo zinapangwa na kuandaliwa na kupitia CDF funds katika constituencies mingi.
Ndio.
Unapata katika eneo langu la ubunge naletanga wachezaji wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, locations na hata divisions, kuja kucheza katika ile center tumechagua. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo directive nadhani
Umetenga fedha, umetenga pesa ngapi labda katika zikufika katika location hizo ama wodi kutoka kwa CDF umetenga?
hizo vitu zitasimama kiasi. Imekuwa ikifluctuate kulingana na needs. Juzi tumekuwa na 1 million. The other year we had 1.5 million. The other one tulikuwa na 2.1. Kwa hivyo imekuwa ikireduce kulingana na, unajua hii mambo ya 100% transition imeleta maneno. Kwa hivyo matumizi ya pesa katika infrastructure ya mashule imekuwa high. Kwa hivyo ndio tukarudi sasa tuko na 1 million ambayo tungekuwa tumecheza katika huu mwezi wa 5, ndio watoto wakienda mashule at least wawe wametumia hizo pesa.
Sawa. Na mwisho kabisa nataka uzungumze kama mwanamichezo, mwanaspoti, unawaambiaje jamaa kutoka kule kunaitwaje Loima, eneo bunge la Turkana, huko kaunti ya Turkana, eneo bunge la Loima, unawaambiaje, unawapatia ujumbe gani wakati huu wa janga la corona na wanapokuwa majumbani?
Yes. Yes. Okay, ujumbe wangu kwa vijana na pia watu wa Loima kwa jumla ni kwamba ni vizuri tuwe waangalifu wakati huu wa corona, kwa sababu ugonjwa huu wa corona ni wa ukweli, it's real. Kwa hivyo hatutakani tucheze sana na maisha, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanapinga, lakini majanga haya yamewapata. Kwa hivyo ninawaambia hata wakati wanakutana, wakutana wakizingatia protocols yote ya COVID, ya World Health Organization kulingana na mambo ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Haya, asante sana. Na mipaka ikishafunguliwa huenda tukafanya ziara huko, ndio tuangalie talent zilizopo kule na namna ambavyo tunaweza kuzipatia jukwaa angalau vipaji vionekane na watu wafike kule kuwekeza katika michezoni. Bwana Jeremiah Lomorukai, mbunge katika eneo bunge la Loima, ambaye yeye ni shabiki mkubwa wa michezo, shabiki wa Zilizala Viwanjani, amesema angalau azungumze na wanamichezo kutoka kule Turkana. Sina la ziada, nimekuuliza maoni yako. Nasema kama kawa hatubanduki ndani ya Zilizala na tupo sawa, tunaona wasamehewe. Isaac Oleso pia anazungumza nasi akisema yupo ndani. Elton, alafu shabiki wa The Blues pia anampata hapa, Sharifu akibadala na wengine wote. Mwenzangu Nick Wambua amenyonga tai moja maridadi kweli kweli na suti ya kama shilingi 60,000 hivi, tayari kwa kipindi kile cha jukwaa, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Kesho ni Members Day, siku ya Ijumaa, yaumul Juma. Kwa hivyo tunafanya show bab kubwa. Zilizala Viwanjani ni cheche, tupige ama tusipige? 1 2 3, tuna piga mstari chini yake.
This Is KTN News.